Nataka tu nikwambie kwamba mpaka dakika hii Tanzania kama Tanzania ina uwezo mkubwa sana wa kutatua changamoto za wananchi wake. Hatuna tatizo Tanzania linaloitwa tatizo la pesa, hatuna. Tanzania hatuna tatizo la rasilimali, hatuna. Iwemo rasilimali watu, iwe rasilimali maliasili ambazo zinatumika katika kutatua changamoto za wananchi. Kwa hivyo chama cha UMD kimejiandaa kuondoa kero zote ambazo wananchi wa Tanzania wamekuwa wakizipata kwa muda mrefu kabisa. Kwa mfano, nitaanza kukwambia jambo moja la kwanza kabisa. Sisi kama UMD tumejipanga kwamba endapo wananchi watatupa ridhaa ya kuiongoza Tanzania, tunachozungumza cha kwanza kabisa tunasema hatutakuwa na bima ya afya. Hatutakuwa na kitu kinaitwa bima ya afya, isipokuwa tutakuwa na matibabu bure kuanzia kwa mtu wa mwaka 0 mpaka mtu wa miaka yote iliyopo. Bure kabisa. Utaingia kwenye hospitali za serikali utatibiwa bure. Jambo lingine ambalo tunalo kama chama cha UMD ni kwamba mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba Tanzania ina tatizo la ajira. Tunasema kama chama cha UMD kwamba swala la kusema tatizo la ajira ni tatizo ambalo ni artificial, sio tatizo ambalo ni halisia. Kwa maana ya kwamba Tanzania mpaka sasa hivi hatujawa na changamoto ya ajira. Tunasema kwamba changamoto iliyopo ni fikra za uongozi uliopo, ni fikra za watu walioko madarakani kwamba kuna kitu kinachoitwa kukosekana kwa ajira. Lakini nataka nikwambie kwamba sisi kama UMD tukiingia madarakani tutaajiri watu wote katika utaratibu wa aina zote. Wewe kama ni daktari utaajiriwa kama daktari. Wewe kama ni mwalimu utaajiriwa kama mwalimu. Wewe kama ni mfugaji utajiajiri na kuajiriwa kama mfugaji. Kwa hiyo hatutakuwa na mtu ambaye hana kazi. Hiyo slogan ya kwamba kuna mtu ambaye atakuwa hana kazi haipo kabisa. Na tunakwambia kwamba sisi kama UMD tumejipanga kwa maana ya kwamba hatutaki utitiri wa kodi. Unielewe vizuri hapo ndugu waandishi wa habari. Kodi ziko nyingi sana ambazo kwa ufupi hata walipa kodi wenyewe hawazielewi, ila wanazilipa na zimekuwa ni kero. Sisi UMD tunakuja na kodi moja tu. Yaani kodi zote unazozijua wewe zilizopo Tanzania tunazifinyanga finyanga, tunaziweka kwenye kapu moja. Inakuwa ni kodi moja tu ambayo italipwa mwanzoni mwa mwaka, na ikishamaliza kulipwa, huyo mtu aliyekwisha kulipa kodi hataulizwa kitu chochote mpaka mwaka unaisha, mwaka mwingine. Akimaliza kulipa kodi leo, anajiandaa kulipa kodi mwaka mwingine unaokuja. Kwa hiyo tutaikusanya ile hela na tutaipa wizara mbalimbali na itafanya kazi zote za maendeleo yanayohitajika. Kwa hivyo sisi tumejipanga kuondoa kero na kuhakikisha kwamba tumekusanya pesa, na pesa tunachokwambia kwamba ipo na kwamba hakuna tatizo la pesa Tanzania. Ila tuna tatizo la matumizi mabaya ya pesa, tuna tatizo la vipaumbele ambavyo vinapewa na viongozi wetu. Kila siku mpaka leo umekuwa ukisikiliza kinachoendelea bungeni. CAG kila siku anapeleka taarifa ya wizi wa hela. Kila siku. Lakini huoni hatua zozote ambazo zinachukuliwa kwa wezi ambao CAG mwenyewe anawataja. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hiyo pesa ambayo inaibiwa ibiwa, sisi hiyo pesa tutahakikisha kwamba haivuji ovyo ovyo, inakwenda kufanya kazi za wananchi.